Media, we maximize your potential.
Sasa ukiambia mtu, nikiambia mtu amwambia Diamond anafahamu Nyarugusu, unakuta anampinga eti afahamu, na wakati mimi ndo niliongea naye, mimi ndo najua niliongea na Diamond nini, connection ya mimi kukutana na Diamond imetokea.
Yeah. Okay.
Oh, ulienda kama shabiki bro. Kuna watu wengine ili upate vitu vyao inabidi uiname, yani ukae ili ukutane naye, maana sio easy.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Sasa ukiambia mtu hivyo unakuta mtu anaanza kutumia lugha mbaya, lakini amna, haiwezi ikanipunguzia mimi focus zangu za kwenda.
Yeah.
Mimi ndo msanii wa kwanza camp kukutana na Diamond. Mimi ndo msanii wa kwanza camp kupanda. Mimi ndo msanii wa kwanza kuperform na Nandy Festival na matamasha mengi makubwa. Mimi ndo msanii wa yaani na vitu vingi sana, lakini hatupo hapa kwa kutambiana kwa wasanii kwa wasanii.
Yeah.
Tupo hapa kwa kusukuma mziki wa Nyarugusu ufike sehemu fulani, yaani sanaa Nyarugusu ifike sehemu fulani. Ndio tupo hapa. Kwa hizo kauli za watu naangaliaga tu na chill, lakini mimi bro nimeprove watu wengi sana. Hawezi akaongea live hivi kwa media, lakini nimeprove watu wengi, ah, kumbe pale inawezekana. Ah, kumbe wewe inawezekana. Kwa hiyo hadi na wao waje wafanye vile nilivyofanyaga, watafika kwa sijakataa kama wana juhudi, lakini wakute itawagharimu sana. Nakute inawagharimu sana.
Okay.
Maana kwa njia nyingine kufika bro ni mtihani, lakini kikubwa ni kuomba Mungu. Na mimi nataka kule tuwe wengi. Tuwe wengi.
Nataka tu muwe wengi kweli.
Tuwe wengi tu. Kiwa wengi fresh. Mimi najangaga media za hapa nyumbani. Ah, zina wasanii wao, lakini waga silaumu. Cha msingi tufanye kazi.
Nyie wote ni wasanii wetu kwanza. Hiyo kauli sio nzuri kwa sababu unajua yanaweza katokea msanii maybe akapewa mkataba wa muda, maybe show. Ana tukio lake akapewa mkataba, ikatokea ule mkataba akaendana na ule mkataba. Lakini kusema kwamba media tuna wasanii wetu, hiyo moja kwa moja mimi naenda kuikataa kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kazi, kazi nzuri.
Nikwambie kitu, mimi sikuwagi mnafiki.
Yeah.
Aweni tumefanya interview hapo.
Yeah.
Utakuta interview tulioifanya kuna pointi za msingi tumegusia, lakini nyie kama TV utakuta mtaenda kupandisha pale juu ILUX MONEY kagutia ndoa ya sijui ya nani kagusia. Ah, bro, kuna watu weka pointi za msingi, weka fulani kagusia hivi mambo yaende. Hatupo hapa kwa sababu ya kujadili hapa, tuko hapa kujadili sana iendeje, tutafikisha sana yetu ifike sehemu fulani. Sasa kuna baadhi ya TV ukisema unasema he, vipi wao wanafanyaje?
Yeah.
Mbona mimi nachokaga hata kufanya ma interview na mwa tu nikae nyumbani na vitu kama hivyo, lakini kikubwa tupambane tufikishe sana yetu sehemu fulani.
Sawa. Okay, sawa. Tutazama zaidi kwenye mambo ya sanaa, lakini nataka nijue nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Najua hili kidogo linaweza likaamsha hisia kutokana na swala ambalo lilitokea.
Ndio.
Naomba nijue maisha unayoyaishi baada ya kuachwa na mama pamoja na familia kubwa.
Sasa hivi maisha ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu bado tunapumua, magonjwa hayatubani. Of course iko poa. Sasa hivi sina madogo, tunaishi kama washikaji yani. Sasa hivi tuko fresh nini.
Yeah.
Pia na dada yangu mkubwa nyewe mumfahamu nyewe.
Yeah.
Ambao tunaishi naye na sipendagi aonekane kwenye masuala ya media.
Ya media.
Ni wao watu wengi wanajiuliza, huyu anasafiri anachia nani? Hapo mimi nikisafiri kwenda naweza nikafaa wiki. Hakuna sehemu nishasafiri nikakaa miezi au mwezi.
Okay. Yeah.
Hapana, narudi zangu. Shida ni moja, naweza nikapostia picha za town na tayari nisharudi Nyarugusu. Hiyo ndio ipo sana, unakuta nachanganya watu.
Aha.
Kwa hiyo ipogo ipo hivyo, lakini madogo wako poa. Sasa hivi tuko poa, yani kifupi si wote tuko poa.
Okay.
Na mwaka huu najenga.
Aha, sawa, hongera sana.
Najenga mwaka huu navunja pale, tia fence hivi fresh vinakaa.
Hongera kwa hatua ya kujenga.
Shukrani sana.
Sawa, katika vitu ambavyo vinaweza kuwa maybe vilikufelisha kwa wakati huo wa nyuma ni moja ya kuondokewa na mtu ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana katika maisha. Lakini pia kilikuwa ni kitu kigumu kuweza kwa kijana kama wewe kuweza kukimaintain kwa wakati ule, kwa sababu ni jambo la huzuni.
Yeah.
Kipindi kile cha siku za mwanzoni kabisa ndo bado amekuacha. Ulihisi kitu gani kinaenda kuisha kabisa maishani mwako?
Da huko singependa tugusie sana.
Yeah.
Sije tukavusha mambo mengine.
Okay.
Kwa sababu hizo mada sitakagi niziongelee sana, maana changamoto zilikuwa nyingi sana. Zilikuwa nyingi sana mpaka kwa mimi kufika hapa nilipo, au tuseme kubaki hapa na Mungu amebaki na mimi hivi.
Yeah.
Mimi nasemaga tu Mungu asifiwe.
Alhamdulillah.
Yeah, Mungu asifiwe.
Okay.
Yeah, maana sio easy bro. Sio easy.
Sawa.
Yeah.
Kuna namna moja au namna nyingine hiyo situation iliwahi kukulazimu uwe na mke?
Kuwa na mke,
Yeah.
yeah, mimi unajua mimi natafutaga mtu sahihi, alafu mtu unayempenda kwa dhati. Ndio maana mimi nasemaga Mchina anafaa sana ile nafasi.
Okay. Mchina anafaa.
Yeah, mimi Mchina. Yani hata afuate hii interview. Yani of course, yani Mchina ni damu yangu kabisa. Yani jina all. Yani Mchina sio kusema eti kuna wengine hawanifuati DM, kuna wengine kusema hawanipendi.
Okay.
Na nafikiri hata yeye kule mimi nafikiri kuna wengine kule wanampenda wanamtaka.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi unajua mimi bro, mimi waga sikurupuki kwa masuala yangu. Watu wengine wanaweza kaja anakuja kwenye interview analilia wanawake, mimi natongozwa bro. Tongoza na wanawake mbalimbali, mimi hivyo nipo, lakini unaangalia je, nani nyota yako? Na hapo ndo tunapofeli.
Okay.
Alafu katika watu wanaotambua ile mimi nipo sana.
Okay.
Mimi nipo sana. Yani Kasika the best, yani the best. Yani Mchina akizungumzia wanaume, yani alizaliwa kwa ajili ya mtu gani? Ni ILUX Man. Yani hiyo ipo.
Kweli.
Ni vigumu, ila ukimwambia mtu wa kawaida hawezi akaelewa.
Hawezi akaamini kabisa.
Lakini Mchina anajua. Mchina anajua.
China anajua. Okay.
Mchina anajua.
Sasa
Japo hawezi sasa mbona huyu vipi, lakini unajua kuna zile touch ile inakuwa kama smako, lakini anajua.
yeah. Okay.
Na nafikiri huko kama kuna mtu anapendana naye na yupo kwenye mahusiano, hawezi akasound kama anavyo sound, japo hajanipa ile nafasi, lakini kuna tishio tu itakuja. Mimi sio mchawi, mimi sio kitu, lakini Mchina ni sound yangu. Alafu mimi sio mtu wa wanawake, mimi sio mtu wa mademu mademu, yani unaweza ukanikuta kwenye hiyo dunia.
Okay.
Lakini ndio hivyo tena, mwenzangu bado yupo kushoto, ila naamini one day tu atakuwa wa kwangu.
Okay. Hizi stories za Mchina naweza nikasema sasa hivi zimeenda mpaka zimefika mwaka. Why hujafikiria kukata tamaa?
Kata tamaa, Mchina ni wa kwangu.
Mchina ni kwako.
Mchina ni wa kwangu every day. Na akiamua kufree hivyo safi, hamna shida, inatokeaga sometime. Lakini Mchina alizaliwa kwa ajili yangu mimi.
Alizaliwa kwa ajili yako.
Yes. Na mimi nilizaliwa kwa ajili ya Mchina.
Ushawahi Okay. Hivi mshawahi kukaa kabisa na Mchina ukaamua kumwelewesha sababu kuu kwamba kwa nini wewe unamtaka Mchina awe mama watoto wako?
Nishamwambia every day, Teresa, muda sana, miaka huko, miaka huko, muda every day.
Kumbe issue sio ya siku hizi, ni ya miaka.
Sio ni muda sana, muda sana nishawahi kumueleza, lakini kama nalazimisha mimi ndo maana weka tu stop. Mwamba dada naye sija akanichukulia poa, akafikiria labda siwezi bila yeye.
Akakuchukulia hizi yani.
Yes, na wakati mimi ni sawa, mimi niko fresh, poa na familia na ilea na vichwa ambao navibeba go fake, lakini ule alizaliwa kwa ajili yangu.
Yeah.
Hata akutane na mwanaume yoyote, hata akutane na Bill Gates, lakini pale kuna fungo tu ambayo ILUX Man akipewa mwanya ataperform na alafu kwa imekaa.
Okay, poa, tuzungumzie jambo la kwanza. Imetokea maybe amekupa nafasi leo Mchina. Ni jambo gani la kwanza ambalo unafikiri mtaanza kulitimiza kubwa wewe na pamoja na yeye?
Hiyo ni siri yangu sasa hiyo.
Ni siri yako pamoja na yeye kama itatokea.
Hiyo ni ya kwangu sasa mimi.
Na wishi labda Mchina amekuwa shemeji yetu leo. Tutarajie itachukua muda gani mpaka uje kumweka ndani?
Itachukua muda wangu. Ndio maana nimekuambia hayo ni mambo yangu sasa ya mimi na yeye yakitokea.
Yani ni wewe na Mchina. Okay?
Yeah.
Bwana, sisi umbea professional ndo kazi yetu. Nilitaka kujua lakini kidogo hayo ni mambo yake, lazima mtu awe na yale mambo ambayo anayaweka kifuani ni ya kwake binafsi.
Shukrani sana. Teresa is the best. Yaani Teresa. Teresa hatupataka mwanaume atakayempenda zaidi yangu. Hayupo.
Sifa tatu kwa Mchina kwanza, alafu tuendelee.
Cha kwanza ni mpambanaji, cha pili ni mzuri.
Pambanaji. Okay.
Cha pili ni mzuri, cha tatu ana vitu vyangu mimi.
Ana vitu vyako.
Nikimaanisha na vitu vyangu yani amezaliwa kwa ajili yangu. Nikimaanisha na vitu vyangu yani hapo kuna vingi. Kwa sababu nimepewa tatu bora.
Yeah.
Kwanza ana vitu vyangu, afumba.
Okay.
Yani ana vitu kibao ambao mwanaume wa akili timamu hawezi akamwacha. Lakini hata ng'ang'anie, lakini hajaza, yani Mchina hajaumbwa kwa ajili ya wote, ameumbwa kwa sababu ya ILUX Man.
ILUX Man.
Yes.
Sawa bwana, Mchina nafikiri unasikia, unamsikiliza Blaza ILUX Man ambaye amekupa sifa zako.
Yeah.
Na mimi kwenye swala la upambanaji hapo nipo moja kwa moja 100% na Ilux kwa sababu juhudi zako zinaonekana zijifichi. Hongera, lakini pia ukikutana hapa njoo dondoshe comment hapo, mjibu ILUX Man. Mwambie chochote tu, nafikiri mwana moyo utatulia akisikia neno lolote kutoka kwako. Aiza kwenye comment, aiza inbox. Sawa. ILUX Man, turudie kwenye swala la kukutana na wasanii wakubwa. Hapa ndo kuna mtiti, eh? Unajua mimi bwana ni mtu ambaye nafikiria mambo sana. Kwa sababu nikiangalia ILUX Man, wewe ulikuwa ni msanii wa kwanza kufungua stage za Nandy Festival.
Yeah.
Sasa hivi Nandy ameona huko kuna wasanii wengine.
Wewe unahisi ni kitu gani kinachofanya watu wasikupe ile heshima wanayostahili?
Mimi nafikiri mbona heshima ipo tu. Heshima ipo. Na watu wana appreciate, maana ukipita hivi na hivi watu wanakuongelea vitu kama na hivyo. Mimi nahisi heshima ipo. Maana ingelikuwa hata heshima ipo ungenialika hapa mpaka uandae mazingira haya mazuri. Heshima ipo, heshima ipo na watu wana appreciate, na pia nimefurahi Nandy kwa kujua.
Okay.
Kwa kujua kama huku kuna wasanii. Na hicho ni kitu ambao waga namsie every day. Yaani namwambiaga anytime. Namwambiaga Nandy yani kule kwetu kuna wasanii fulani na fulani, kuna fulani na fulani.
Unachati naye Nandy?
Kuchati? Before ndo nilikuwa nachati naye. Tena majuzi juzi hapa.
Sana.
Majuzi juzi hapa, lakini si unajua tena hakuagi mtu hakujibu sana kivo, lakini ndo achatigi mara moja moja.
Wasanii. Na. Okay.
Shida ukiambia mbembe hivi anapinga. Mara moja moja.
Mbembe.
Unaona mara moja moja. Ila sasa hivi ashafahamu wengi sana wao.
Okay. Ya kupitia wewe wamefahamu wengi.
Wengi kupitia mimi, kupitia mimi anafahamu wengi.
Okay.
Maana anaweza akamuona mtu fulani akamfuata, na huyu ni wa Nyarugusu. Namwambia. Sasa yeye mawazo yake anakuwa anafikiria akiona mtu yupo kwenye udongo mwekundu tu anafikiria ni wa Nyarugusu.
Ni Wanyarugusu moja kwa moja.
Moja kwa moja. Ndio inakuwa changamoto, lakini mimi na appreciate sana, na appreciate maana ana support.
Okay.
Na ningemuomba dada yetu Nandy azidi kutusupport.
Yeah.
Azidi hata kama hawezi akanibeba mimi, achague wengine, cha msingi tu awe wa Nyarugusu, amsupport, basi hiyo mimi kwangu furaha tu.
Au asapoti.
Cha msingi Nyarugusu yetu ifike mbali.
Okay. Okay, sawa. ILUX MONEY, nafikiri tamasha za Nandy Festival sasa za mwaka huu zilifanyika ulikuwa upo Kigoma. Lakini Nyagomani kabla hajaondoka aliondoka wasanii wote twende. Hivi wewe ulishiriki pale? Sikukuona.
Nandy Festival kweli alifika nipo Kigoma, hadi nikafika pale Kigoma kuna kibango hivi. Naomba hiyo simu hapo. Kuna bango nilimbebea na akaichukua ile bango.
Yeah.
Alichukua ile bango akaisoma, sijaipost ile bango, akaisoma alafu akafurahi sana. Nilipomaliza harakati zangu pale, nikamaliza nikaondoka, nilimpa bango ambayo ina ujumbe mzuri sana. Soma hapo.
Naruhusika kusoma.
Sijaipost. Soma tu kama utasoma.
Yes bwana, bango ambalo ILUX MONEY alimpelekea Nandy African Princess ni hili hapa linasomeka, picha ipo na nitakuwekea pia picha akiwa na Nandy. Imeandikwa hivi: karibu Nyarugusu my princess Nandy TZ. Au unamkaribisha Nyarugusu.
Yes, yeah.
Nyarugusu music, Nyarugusu content, Nyarugusu film, Nyarugusu gospel, Nyarugusu mode, Nyarugusu football. Tunaomba support yenu wa Tanzania.
Ndio niliandika na nikampa akachukua akaondoka naye.
Alichukua akaondoka.
Akaondoka. Hapo tofauti, yani ndo anatoka hapo airport.
Bwana, ili jambo mimi kidogo narudia tena kusoma kwa mara nyingine.
Kamaliza nikarudi.
Sawa, bango limeandikwa hivi: karibu Nyarugusu my princess Nandy TZ. Nyarugusu music, Nyarugusu content, Nyarugusu films, Nyarugusu gospel, Nyarugusu models, Nyarugusu football. Tunaomba support yenu wa Tanzania.
Hapo kulikosa nini hapo? Sasa kwangu huu ni ujumbe.
Bwana. Yeah.
Ni ujumbe mkubwa. Mimi siendi kwa mtu nishike picha. Mimi naenda kutafuta connection na kuwakilisha sanaa ya Nyarugusu ifike sehemu fulani.
Okay. Yeah.
Yeah. Nafikiri hata yeye akibeba, yeye akibandika atajua yeye alimpaga mtu fulani.
Sawa. Mi kwanza niseme hongera kwa hatua hiyo. Ni kama umeomba umetambulisha Nyarugusu kwa kikubwa sana, kwa sababu hilo hapo halina limit kwamba umechukua sanaa yote ya Nyarugusu umeamua kumkabidhi Nandy atutafutie support.
Shukrani. Yeah, shukrani. Yeah.
Hongera kwa hilo.
Shukrani.
Hivi ni jambo gani sasa tu nilikuwa nazungumzia kutokana na ujumbe ambao alioandika Nyagomani kwamba wasanii tushirikiane, tuende wote tukasapoti. Na mimi nilikumbuka hili kwa maana kuna kipindi tulikuwa kwenye kikao ikaongeleka kwamba wasanii tunatakiwa tusapotiane. Na moja ya kumsapoti Nyagomani ilikuwa ni kwenda naye, lakini pia kupanda stejini au kuperform pamoja naye. Sasa wewe sikukuona, ndo sababu nikawa nimeulizwa hilo swali.
Kusapotiana ambao watu alioandaa hicho kikao ni nani kwanza mpaka agusie hizo mada?
Kwenye kikao nafikiri meneja wako alikuwepo. Kwanza nikushukuru kwa sababu wengi walikuwa wapo, lakini pia hawakuweza kuwateua watu wa kwenda kuwatambulisha.
Ndio.
Lakini wewe alikuwepo mtu ambaye alijitambulisha kwa ni meneja wako. So alifika. Maandalizi ya kikao yaliandaliwa na wasanii watatu, ambaye ni msanii BELAMI Muka kutokea DRC, alikuwepo Dick Real, lakini pia Nyagoma. Hao ni wasanii waliokuwa wahusika wakubwa wa kikao, na kikao kilifanyika, watu waliomba sapoti, na Matumaini kwamba Yani wasanii waliomba wao kwa wao wasapotiane.
Waliomba support wapi watu? Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya mada kuu. Mada kuu ilikuwa ni watu kuungana.
Ndio.
Lakini sasa katika kuungana kuwa umoja ya kukaja swala la kusapotiana.
Okay.
Okay. Hiyo ndio ilikuwepo.
Hadi sasa ulishaona hiyo support?
Labda nikuulize maana wewe ndo msanii.
Nakuuliza wewe ndio ulikuwa kwenye kikao. Mimi cha kwanza ni nipongeze kwa wao kukutana. Waliandaa kile kikao, nilikuwa hapa Nyarugusu lakini nilikuwa nimebanwa sana. Kabidi nimtume meneja wangu kwa sababu kama nilivyokuambia mimi najenga. Nafyatua pale nyumbani japo sijaposti. Ni wazo nzuri na ni wazo la kipekee sana. Nafikiri kile sio kigeni kwa hapa nyumbani kwa sababu tunafanyaga vikao vikubwa hata zaidi ya vile. Nafikiri wewe unajua.
Yeah, kabisa.
Alexander anaandaaga vikao vikubwa zaidi ya vile. Amosi anaandaaga vikao vikubwa zaidi ya vile. Yeye Madini anaandaaga vikao vikubwa zaidi ya vile, na waga tuna discuss vitu vingi sana. Vitu vingi sana sana sana. Lakini kuna baadhi ya kasoro ambao niliziona kwenye ile interview ambao sikuwa nategemea kama vichwa kama vile vya Nyarugusu vinaweza vikaongea vitu kama na vile. Lakini vingine ambavyo walidiscuss vilikuwa vizuri ya vya kuelimisha watu. Kitu kizuri. Kwanza nataka nigusie kitu kimoja. Unajua Belami ni msanii wa Kibembe na anafahamika, of course hatukatai, ni msanii mzuri, anafahamika hadi hapa nyumbani anakubalika na yupo vizuri ya. Lakini mi kitu ambacho ningemshauria Belami, aanze kwanza kuja kutengeneza huko Nyarugusu. Angeanza kwanza kutengeneza kule alipotoka. Kule alipotoka, kule Uvira alipotoka, angeanza kutengeneza kule. Kwa sababu ukiangalia Belami, Uvira kuna wasanii ambao haongei nao. Kuna wasanii ambao haongei nao, kuna wakina Mr. Gave, bifu kabisa, sio bifu eti za muziki, ngiringa ngirinja kabisa moja kwa moja.
Watu hawaongei.
Yes. Kuna wakina Shiliane, nani Mr. Gave, kuna Mr. Jibu, kuna Presence Biani, watu ambao, lakini mtu ambao hafuatilii sana hawezi akaelewa hiki kitu. Unaona, na ukiangalia imagine Belami ni mtu ambao hawezi akaja kwa nyumbani aseme eti nakuja kuwaunganisha wasanii wa Nyarugusu. Kwa sababu sisi wasanii wa Nyarugusu tuna upendo mkubwa kuzidi wasanii wa Uvira. Huo upendo tunao kuzidi wasanii wa Uvira. Na hapo unaniambia kikao aliandaa watu watatu, lakini topic kama nilivyosikia mimi, nilisikia kikao aliandaa Belami.
Ndo mhusika mkuu.
Ndo mhusika mkuu. Ndio maana mimi nilisema hao watu wasioni nimedharau sana, acha nitume meneja wangu. Kumbuka interview ya kwanza Belami anafanya na Alexander na Chance Kivuruge. Maana hao wasanii wake shakujaga, mtu wa kwanza kuwaficha na kuaga Chance Kivuruge. Anawaficha, yani hataki waonekane. Na wakati Nyarugusu tulishavuka hizo level. Maana Nyarugusu tuko wakubwa kuzidi wasanii wa Uvira. Lakini ukiambia mtu hivyo akubali. Na kuna msanii yoyote anaweza akaja hapa akakwambia ukweli. Sio kusema eti namwataki Belami. Hapana, lakini namuonesha. Namuonesha of course. Namuonesha jinsi gani angefanya. Belami alivyokuja hapa turu ya kwanza. Naomba kwani wakumbushe ndugu zangu, alitukana kwanza wasanii wa Nyarugusu.
Alitukana.
Kipindi anafanya, na kama hiyo interview ipo kwa Chance Kivuruge hadi kwa sasa. Kama sio kwa Chance itakuwa kwa nani, kwa Alexander. Anavalia kanzu yake nyeupe ile. Alikwambiaga Nyarugusu hakuna wasanii. Na hakuna msanii ambao anaweza akakaa naye chini na akatengeneza kitu. Na wakati mimi personal bro, nisiwe mnafiki, kama nilianza kumjua Belami, nilianza kumjua Belami kupitia Kizo Boy, nyimbo aliyofanya nayo. Akasema msanii wa wapi mbao? Anasema msanii wa nani?
Wa Uvira.
Wa Uvira. Akaja akatoa ngoma nyingine na Mr. Gami. Akasema oh, kumbe wa wetu unaongea wa wetu vitu kama hayo. Sasa alivyokujaga Nyarugusu, nafikiri kila mtu aliona. Belami alitutukana akasema Nyarugusu hakuna msanii ambao anaweza, lakini hatukujali, tuliendelea na sanaa yetu. Kwa baadaye tena Belami anaweza akaja kiurahisi rahisi tu akasema mkose kwa kukaa naye kuzungumza moja mbili tatu, ili na kama angekuja vile angeona wahusika wakina Emadini, wakina Amosi, alafu wapange utaratibu moja kwa moja. Nafikiri ingekuwa sahihi. Cha kwanza angeanza kutengeneza cha huko alipotoka.
Alikotokea Uvira.
Cha pili angekuja kwanza apande tena kwenye media aseme wewe wasanii wa Nyarugusu ni kukosea 1 2 3. Kuna hii kuna hii, hapo ingeboresha zaidi. Cha tatu nilichogundua kwenye kile kikao. Yaani wasanii walikuwa kama wanaenda kumpelekea Belami matatizo yao. Maana utakuta msanii yupo pale sita anakuambia Tomo mwana fulani okyo iko bachukia ine. Tomo mwana okyo fulani, yani wako kama wanastaki kwa Belami. Brother, sikia nikwambie kitu kimoja. Watu waga wanadharau sana hii Nyarugusu. Lakini Nyarugusu ina wasanii wakubwa sana kuzidi Uvira. Chukua namba 1 mpaka namba 5, Belami afike hata huyu.
Hata mmoja.
Hata mmoja. Hatukatai Belami ni msanii mkubwa. Mimi hatukatai Belami ni msanii mkubwa of course, lakini mkubwa kwa Uvira sio Nyarugusu. Chukua 5 bora. Anza Founder, shusha Diki, Nyago. Sema hivi vichwa vingine havijielewi. Lakini sio sababu ya kusema tumtupe Belami. Hapana, Belami alikuwa kwanza wa kuwekwa kando. Maana ukichunguza kile kikao tu kilikuwa kama wasanii wanaenda ripotia matatizo yao kwa Belami.
Kwa Belami.
Na vile walivyosikia kuna mbuzi, yani ikawa kila mtu vu, mpaka kuna kauli wakaja wakaidondesha na kuambia kwamba toka Nyarugusu ianze hatujaandaaga kikao kama na hiki. Bro, kwa nini mliongea vile? Hivyo mko serious kweli? Uniambie kwanza wewe. Toka Nyarugusu ianze hatujaandaaga kikao kama na hiki. Tukakutana wasanii wote tuandaa kikao kama na kile.
Unajua kila mtu anaweza akasema jambo kwa maoni yake. Aliongea labda ana sababu zake muhimu zilizofanya.
Sio aliongea, mliongea nyinyi wote kwa sababu mlikuwepo. Na kama niko asema uongo niambie ILUX MONEY unadanganya.
No, kauli inaweza kawa iliongelewa lakini aliyeongea ni musika. Unajua kauli inatoka kwa mtu mmoja ambayo inaweza kaongeleka kwa watu wengine. Ukiangalia pale kuna ishara ilifanyika mwishoni mwa kikao, sawa? Wakasema
Achana na ile ishara. Tunaenda stage by stage. Tuone kwanza.
Ndio maana nataka nikueleweshe. Ile Bembe to the World, to publiate Bembe to the World ilianza kwa mtu huyu mmoja ambayo sasa iliambukizwa kwa watu wengine.
Ilianza kwa nani?
Alianza ile ni Belami. Sawa?
Kuianza kivipi hiyo Bembe to the World?
Yani kauli pale kwenye kikao.
Sikia brother, hakuna, acheni hizo ya hivyo. Alianza Bembe to the World sio Belami. Mwanze acha kupotosha jamii. Mwanze acha kupotosha jamii.
Aliyeanza
Subiri nikwambie, waloanza Ebembe to the World ni wasanii kutokea Nyarugusu. Hiyo kimi, yani hiyo kaa brother. Ndio maana unasikia mtu anakuja anakuambia ILUX MONEY ana mdomo. Hapana, sio mdomo, tuanze fuata kila kitu kwa haki. Iliyoanziwa Ebembe to the World ilianziwa Nyarugusu na msanii na wasanii kutokea Nyarugusu ndio waloanza Ebembe to the World. Belami akaja akashika Ebembe to the World Nyarugusu. Na ukizungumzia wasanii wanaopeperusha Ebembe to the World, hata kwenye namba 5 bora Belami hayupo. 5 bora hesabu unavyojua Belami hayupo. Lakini sio kusema tunakuja hapa kumkejeli Belami au kumvujia, tunataka tumueleweshe. Sasa wewe ukisema eti Belami ndo aloanza, nipe hivyo vigezo, niambie Belami ndo aloanza Ebembe to the World. Unipe hivyo vigezo.
Ndio maana mimi nilikuwa kwenye kujibu kauli yako inayosema kwamba sisi tulisema Nyarugusu haijawahi kutokea kauli kama kikao kama na kile. Sawa? Ndio maana mimi nikasema kauli inaanza kwa mtu mmoja, baadaye inaambukia. Ni kama pale sijasema kwamba ile kauli alimwanzilishi ni Belami. Sawa? Lakini pale kuna clip ilifanyika.
Wewe ulisema mwanzilishi Belami.
Labda utakuwa ulinielewa vibaya.
Usinipotoshe. Sijakuelewa vibaya ndio ulisema.
Basi mi ndo naenda sasa kurekebisha.
Ndiyo,
Sijasema mwanzilishi ni Belami, lakini pale kwenye kikao hiyo kauli ilikuwa kama ndo kauli key ambayo ilibeba kikao. Mwishoni walifanya clip, sawa, ambayo ilitambulisha msanii alipita akijitambulisha, mimi fulani niko hapa kwa ajili ya Ebembe to the World. Sawa? Aliyeanza mfano wa kauli hiyo alikuwa ni Belami, kama ndo nilichotaka kumaanisha sasa. Lakini wasanii wengine wote wakafanya nini? Ni kama hivyo vile ambavyo tunaweza tuko hapa. Ukasema neno, sawa? Nikakaa kimya, maybe tutakuwa tumesema wote. Sawa? Mimi naamini vikao vinafanyika Nyarugusu na vikubwa, lakini kwa kauli ile ndo maana nimesema, ndo maana ingekuwa busara zaidi kumfuata yule aliyeongea kauli ile, tujue kwa nini aliongea. Sawa.
Unajua mi wasanii hapa nyumbani wananishangaza sana. Wananishangaza sana. Yaani sijui ni kwa nini. Yaani sijui kama walifaa kumuona kama ndo, yaani sijui ndo mbingu imeshuka. Yaani sikuelewa yani. Na wakati walibidi tu wakae wazungumuze kiutaratibu. Sio mnakaa mnazungumza tena mnaanza kuvunja watu hivyo kwa ile kauli ya kusema hatujawahi kufanyiwaga kikao kama na hiki au kufanyaga kikao kama na hiki. Wewe kwa mfano, wewe kama wewe Alexander ambao anatoaga hela zake anaandaa vile vikao, wewe unafikiria akisikia alivyosikia ile kauli alijisikiaje?
Lazima ajisikie vibaya.
Mtu kama Alexander, mtu kama Amos, ule Amos ule. Ule Amos mnani wetu ule, akisikia hiyo kauli, ule wa sanaa akisikia hiyo kauli
Namjua, mlezi wa sanaa.
Lazima ajisikie vibaya.
Mtu kama yeye Madini. Kwa unakuta matopic wa Nyarugusu, yani matopic wanaenda wanaongea kama kauli mpaka unajiuliza, na wakati kwenye vikao waga wapo. Na wapo na wanashiriki na wanakula chakula ambacho kinapikwa kwenye kikao.
Kimeandaliwa, okay.
Kimeandaliwa tena kikubwa na kunaongelea pointi za maana, lakini unakuta watu wanaenda kuongea hatujafanyaga kitu kama na kwa sababu umemuona BELAMI.
Hapo hapo ILUX MONEY, nisikukate kauli. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye kauli yako moja ambayo umeisema hapa hapa kwenye interview. Ulisema hivi, mtu yeyote akikuzidi mafanikio lazima utamfuata. Na utakubali.
BELAMI hana mafanikio. Sikia nikwambie, BELAMI hana hiyo, sikia nikwambie brother.
Yeah.
Hivi sijui mnaichukuliaje Nyarugusu. Nyarugusu kuna mastar, kuna mastar wakubwa. Aya, wewe unaniambia BELAMI ana mafanikio, naomba unitajie tu mafanikio matatu ya BELAMI Muka. Sijasema eti tumekuja hapa tunakuja kumchamba BELAMI Muka, hapana. Tunataka tu discuss. Tutoe hata ule mtangazaji anatufuatilia, tutoe ule utofauti wa wasanii wa Uvira na wasanii wa Nyarugusu. Ndio nikwambie kama wasanii wa Nyarugusu tupo juu kuzidi wasanii wa Uvira au kumzidi BELAMI. Nitajie mafanikio ya BELAMI matatu tu.
Okay.
Yeah.
Tukisema kwenda hivyo kwenye mafanikio moja kwa moja, unajua wasanii mna mambo mengi.
Sio sio mambo mengi, ndio hapo nitajie matatu.
Ngoja nitakutajia, ila wasanii mna mambo mengi. Cha kwanza unatakiwa kuelewa.
Ndio.
First of all, BELAMI ni msanii kwa mafanikio makubwa, anaenda kupiga show Marekani.
Alishapiga hiyo show.
Anaenda.
Sasa wewe usiseme kitu ambacho kijatokea. Aya, na mimi nikikwambia na collab na Diamond.
Mimi si haijatokea.
Nikikwambia na collab na Diamond. Na hiyo haijatokea. Kwa hiyo iweke pembeni.
Okay. Lakini cha pili ukiachana na ILUX MONEY, okay,
Sio mapili. Mimi nataka unitajie mafanikio ya BELAMI matatu, matatu.
si ndo nataja
Sio niambie kitu ambacho kijatokea, nitajie kitu ambacho kishatokea.
sawa, si ndo tunaenda taratibu. Ukiachana na ILUX MONEY, BELAMI Muka ni msanii mwingine anayetumia ndege kwenye safari zake.
Ndege.
Yeah.
Okay. Anapanda hizo ndege anaenda wapi?
BELAMI Muka safari zake mara nyingi anatumia ndege. Ili lipo wazi.
Sikatai. Mimi sikatai BELAMI Muka kupanda ndege.
Dar es Salaam, Burundi. Ni mtu ambaye anatumia ndege of course.
Aha.
Yeah, lakini mafanikio mengine siwezi kujua. Unajua mimi ungeniambia Nyarugusu ningeweza kutaja.
Hauna.
Ningetaja.
Sikia nikwambie kaka, tubebani kwenye interview.
Yeah. Okay.
Nataka niwatoe kwenye huo ujinga. Nataka niwatoe kwenye huo ujinga.
Watu wa Nyarugusu tutoke kwenye ujinga.
Mtoke kwenye huo ujinga.
Okay.
Hatukatai, of course BELAMI ni msanii mkubwa. Ni msanii mkubwa na nafasi yake kwa Bembe, lakini sio mkubwa kuzidi wasanii wa Nyarugusu. Sijamaanisha wote wasanii wa Nyarugusu, lakini ukitoa ile moja mpaka tano bora, BELAMI akai. Hesabu unavyojua wewe.
Sawa.
Brother, ukienda kwenye mafanikio, hata Diki ana mafanikio kuzidi BELAMI. Mafanikio kuzidi BELAMI. Hauwezi ukanielewa wewe.
Mimi
Lakini ukisema mimi nikutajie, mimi nakwambia Nyagomani ana mafanikio kuzidi BELAMI.
si ndo maana,
ILUX MONEY ana mafanikio kuzidi BELAMI.
okay, si ndo maana mimi nilikuwa nimesema
Niambie kitu cha BELAMI alishafanya mimi sijafanyaga.
sina uhakika kwa sababu we mambo yako yaweki wazi.
Niambie. Niambie kwa haya ambayo yapo wazi.
Haya ambayo yako wazi mimi sijui.
Sio ujue wewe.
Sina uhakika.
Fani kupe muda. Fani kupe muda.
Sina uhakika. Lakini hapo hapo mimi nataka niulize swali. Nataka unipe top 5 ya wasanii wako wa Kibembe ambao wanafanya vizuri.
Kwa Nyarugusu.
Ambao unawajua wewe ni wasanii wa Kibembe lakini wanafanya vizuri.
Kimataifa au kivipi?
Yaani kimataifa.
Ukitaja kimataifa, hakuna wasanii wao ambao wanaofanya vizuri kimataifa wa Kibembe zaidi ya wasanii wa Nyarugusu.
Basi ndio maana nataka hiyo top 5. Kama wote atakuwa hapa Nyarugusu basi nitajie hao.
Ayupo.
Wa kwanza, wa pili, ya tano bora.
Tano bora. Tano bora.
Yeah.
Inaenda international huko international.
Yaani gusa sehemu zote Marekani, Kongo, wanaoimba Kibembe, yes.
Inawakilisha Bembe, yani ongea anakaa na mtu hivi anaongea Kibembe. Wanaoimba Kibembe.
Yeah.
Unajua mzee, sije nikataja vitu vingi visije vikaleta vurugu.
No, hawezi kuleta vurugu. Tupo kwenye interview. Ni maoni yako.
Yeah. Wanaopeperusha bendera. Wa kwanza ni Gaspar. Mimi sikwagi mnafiki bro.
Gaspar. Gaspar.
Gaspar. Ule jamaa ule nani?
Yeah.
Ule anapeperusha bembe.
Okay.
Na kupepe wa pili ni huyu jamaa nani wa pili naweza nikamweka huyu nani huyu? Jina imenitoka hapa.
Anafanya kazi wapi? Mauzo. Peti Mauzo.
Petit Mauzo. Ule sana nani ule sana fafa ya nani ule?
Anafanya Kiswahili na Kibembe.
Kiswahili na Kibembe.
Yeah.
Anaichanganya hivi ule ni content creator anaongea tu vile vile Kiingereza au anapitisha nani mle mle na Kibembe.
Umo umo, si wasanii ni umo umo.
Ni umo umo.
Yeah.
Basi
Wa pili, tulikuwa kwenye wa pili.
sorry utakata hapa tuanze.
Tuanze.
Okay. Tuanze, nataka nipate top 5 ya kwako wewe. Wasanii ambao wanafanya vizuri, watano wa Kibembe wanaofanya vizuri ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Yeah.
Na ukienda Dar wanafahamika.
Yeah.
Ukienda Uvira wanafahamika, ukishuka Burundi wanafahamika.
Kabisa.
Namba 1, yani wawakilisha Ebembe to the world.
Yeah.
Namba 1 ni Gaspar.
Gaspar.
Hiyo haipingwi.
Kabisa.
Namba 2 ni Nyagomani. Hiyo haipingwi.
Yeah.
Namba 3 ni Mr. Gave.
Mr. Gave, okay.
Hiyo haipingwi. Namba 4. Namba 4, unanielewa?
Nakuelewa.
Hapa watu wasije wakasema hey, ametaja tu Nyarugusu sana. Hawezi kumsahau Malkia Zuu.
Okay. Malkia Zuu.
Namba 5. Namba 5. Sadi Baba of course.
Sadi Baba.
Hawezi ukamwacha.
Okay. We
Namba 6, subiri twende. Belami nani huyu Kizo Boy.
Kizo Boy ya.
Mzee, wapo wengi ambao wanawakilisha wengi.
Miretosha.
Yeah, of course na Belami yumo humo namba 7.
Belami.
Belami yumo, of course hata Belami anawakilisha.
Yeah.
Lakini sehemu ambayo nawapinga mimi ni kuja kuambia eti Belami anazidi mafanikio na anazidi wasanii wa Nyarugusu maarufu na mafanikio yote. Hapo mnadanganya. Belami hana kitu. Belami anahangaika kama mimi.
Okay.
We nionyeshe kwa Belami anakuaga naishi. Eti ulishawahi kuona nyumba ya Belami anakaa? Interview yake ya mwisho niliona alifanya na Chance Kivuruge. Anajisifia sijui zilikuwaga kochi 2 na friji na TV. Niambie tofauti na hapo. Sasa wewe hujui nyumbani. Si unaona juzi si niliweka bati.
Yeah.
So niliweka bati na kila mtu anafahamu. Wewe hujui kwa Bobo, haujui kwa Kizoboi, haujui kwa Nyago. Ndio utakuja kulinganisha sio wale kwa mafanikio. Ana kipi? Ashapanda ndege na sio wasanii wa Nyarugusu tushapanda ndege.
Napanda ndege. Kwa Belami ana cha kuambia.
Tuisha perform majukwaa makubwa, Belami haja perform majukwaa makubwa. Belami amefikisha milioni 1 na sisi tuna wasanii wana zaidi ya milioni 1. Yaani sisi hii level ya milioni 1 tuishavuka.
Tushavuka tayari.
Founder TZ ana milioni ngapi sasa hivi?
Founder TZ
anaelekea kwenye milioni 10. Milioni 10. Alafu Belami wa juzi ameonyesha milioni 1 ndio mnakuja mnamprepare eti msanii ndo Belami Mukando msanii wa kwanza kuvunja rekodi 2. Yeye ndo msanii wa kwanza kupanda ndege, yeye ndo msanii wa kwanza kufikisha milioni 1. Hapo tuishavuka. Ndege mbona tunazipanda hizo? Na anapanda ndege anaenda wapi? Mimi sikufiche bro.
Yeah.
Mimi naonaga tu Belami anapanda ndege. Belami unaona pale anakuandikia vu Nigeria, anakuandikia pale Dubai. Hivyo wewe una uhakika Belami anaweza akafika Dubai ashindwe kushika picha yenye yale magorofa ya Dubai? Niambie.
Kwa mazingira maisha ya ustaa haiwezekani.
Maisha ya ustaa.
Kwa maisha
Wewe Diamond anashika, yeye hawezi akashika. Subiri nikwambie.
Hawezi
Tusionekane tunakuja hapa kumkejeli Belami.
Yeah.
Hapana, lakini nitakachokujuza na nitakachojuza wasikilizaji hawa mashabiki zetu wa Nyarugusu. Belami sio msanii mkubwa kuzidi wasanii watano wa Nyarugusu. Yaani waanze namba 1, namba 2, namba 3. Mimi tu ILUX MONEY, Belami Muka anizidi kuanzia maarufu, kuanzia yani sijui nikwambie anachonizidi tu ni maiti song basi. Kwa sababu mimi ILUX MONEY toka tufanyie muziki huko long back, na ukiangalia mimi na time siachii kazi.
Yeah.
Lakini ukileta kwa mambo mengine, mimi na muziki ukija kwenye maisha mimi na gharama kubwa kumzidi.
Okay.
Yaani ukizungumzia gharama, maisha ya gharama kudumia watu na ukizungumzia ndege tuishapandaga. Wewe nini utana nini?
Sawa.
Kwa mimi kilichonisikitisha nikuta kile wasanii wanakuwa kama yani kama wamemtetemea Belami, unaokuta kwele hatujawahi kufanyaka kikao kama cha hivi. Brother ule anakuaga ananichukia, brother ule anakuaga ananichukia, hatuwezi na Belami hawezi akaja akatuunganisha sisi. Sisi tuna umoja kuzidia wasanii wa Uvira.
Okay.
Sisi tuna umoja kuzidia wasanii wa Uvira. Tena kwa asilimia kubwa sana. Lakini sio kusema eti ndo tuwataki, hapana, waje tutawapokea na tunawapokeaga vibaya. Shida yao tukishawapokea sasa ndio wanaanza kututukana sasa. Sasa changamoto inakuaga ukiambia mtu ukweli ndio mwanzo wa ubaya. Sasa alikujaga humu yeye Belami akaanza kututukana, hatukumjali. Hakuna mtu aliyomjali, akarudi tena hivi amekuja. Lakini mimi kwa upande wangu mimi sipokeagi. Rudi kwenye media kule ulipotoka useme wasanii wa Nyarugusu tusamee. Ameanza ma featuring. Sijui Festo Chumba ametokea. Kwa kuna vitu vingine brother. Mtu akiongea unaona udadogo ali na anabope. Mtu akikosea mwambie ukweli.
Mchane.
Ulikosea hapo, ulienda hivi. Ulienda hivi na ukaenda hivi.
Okay. Sawa.
ILUX Money nafikiri Belami maybe akikutana na interview atakuwa ashapata ule ujumbe wake na ameelewa, lakini pia
Belami ni msanii wa kawaida sana kwa wasanii wa Nyarugusu.
Wasanii wa Nyarugusu tayari Wamejua nafasi yao.
Sema hawajielewi tu. Wana shobo za ambao hazina mipaka. Yaani wakuta msanii unaona
shobo tasa ambazo hazizai mafanikio.
Unasema hey, Lux mama bwana weke shobo zangu akina Diamond huko. Lakini sio kusema eti namchukia my bro. Nampenda, lakini lazima tumwambie kweli.
Kabisa.
Hivyo wewe nikupe mfano. Nikupe mfano, sio uniweke mimi Lux Money. Tutafute mwanamke gani hapa wa Kibetora? Kwa mfano tumlogote Dogozu. Weka Dogozu hapa na Belami. Weka twende Dogozu hapa na Belami. Kwa sababu ukinibeba pale, ukinibeba mimi Lux Money pale hata niweze. Weka Dogozu hapa na Belami. Ah, tufanye basi. Twende pale kwa Uvira. Dogozu andae show huku na Belami andae huku. Nani atajaza?
Bwana wewe unataka kunigombanisha na watu.
Sio kukugombanisha, tuanze ongelea uhalisia ambao upo.
Unataka kunigombanisha bwana, mimi sitaki kuchangia hizo mada. Anyway, wewe unajua kwa sababu nyie ni wasanii mnajuana siri zenu. Mimi nataka niulize swali moja la kizushi sana. ILUX Money, umepanda ndege zaidi ya mara moja. Ni tabia gani unatakiwa uzizingatie ukipanda kwenye ndege?
Cha kwanza nilichojifunza kwenye ndege, uwe msafi.
Msafi kwanza.
Kwa sababu kwenye ndege unakutana na watu tofauti tofauti.
Okay.
Watu tofauti tofauti. Cha pili, kama ukipata nafasi ya kusoma lugha, soma lugha.
Soma lugha.
Inasaidia sana. Inasaidia kwa asilimia kubwa.
Okay.
Kama nilivyosoma mimi kwa upande wangu mimi. Yeah, hivyo.
Tuzungumzie pia hili swala. Mimi nisingetaka nikuache bila kuzungumzia hili swala. Hivi wasanii, especially ninapotaja wasanii namaanisha waimbaji, ma content creator, kuingia live TikTok. Lakini pia katika hao wanaoingia live kuna ambao wanaingia wanavuka mipaka. Kuna wale wanaenda wanaingia, oh, tuma zawadi nini, tap tap nini.
Tuma tap tap screen.
Hivi wewe kwako vile vitu una maoni gani kutokana ni sahihi kweli msanii kuingia TikTok kwanza kuambia watu wa tap tap?
Cha kwanza msanii kuingia live TikTok au Instagram sio vibaya.
Okay.
Sio vibaya. Sasa inakuwa mbaya, inategemeana wewe unaingiaje.
Okay.
Na kule unapoingia unafanya nini? Ingia live, tambulisha mashabiki zako hawa, mimi na ngoma mpya kuna 1 2 3.
Yeah.
Ingia live bwana, mimi nitakuwa kwenye interview. Ingia live bwana, mimi nitakuwa na sherehe, nitaweka vitu live, hivyo ndio vitu.
Yeah.
Msanii hutakiwi uingie live uanze kuambia tap tap screen. Eti tuma gift, tuma msanii kweli. Msanii hivyo ni vitu ambavyo ndio maana niliandikaga ile caption nikasema no, tubadilike. Na ilikuwaga wasanii wengi wa baada ya kuona wakina Friends wanaingia live, no, hauwezi ukaingia. Watu wa kuingia live ni wakina Gatuso Anyanga, ndio vitu vyao.
Yeah.
Wakina Mama Zu, wakina Popi, ndio watu wa kuingia live, wakina Chiba Samaki.
Mama Zu, Popi.
Sio wewe msanii tu ukute mimi Lux Money nipo live, tap tap screen, tap tap, oh nacheza game. Bro. Unafanya nini? Kwa hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi, ndio maana niliandika vile, na kama alinielewa ni vizuri sana. Msanii hautakiwi kuingia live.
Sawa. Kitu cha tofauti ambacho sasa kilitokea baada ya ILUX Money kuandika vile, kilitokea sasa watu walizidisha. Kwa maana baada ya kuandika vile, nilifuata siku iliyofuata alikuja Nyagomani akaandika kwenye status. Tumefungiwa studio, tumefanywa sijui nini, tupo live. Sasa hivi nitaishi live. Na mpaka sasa na mpaka hapo alianzisha kama ni bato. Alikuwa sasa anawaalika watu, leo naingia na nani, na sijui Bella Miluka, sijui msanii gani, wanaingia live. Unadhani kwamba lile ni swala ambalo linakwenda kuwajenga? Kwa sababu yeye alidai kwamba live haitomshushia brand wala haitompunguzia chochote. Unadhani kwamba Nyagomani anachofanya ni sawa?
Mi huku sipo sana, mi sijaja hapo kuwajadili watu kama, na unajua mi niliandika vile kwa kusia wasanii wa Nyarugusu Na sio yeye, maana mimi sijamlenga yeye na siwezi nikamlenga yeye.
wajiheshimu. Okay.
Hivi mimi nishawahi kukaa kwenye interview namuongelea yeye? Sina hiyo time mimi ya kukaa kwenye interview naongelea mtu yoyote.
Yeah.
Kama alitafuta ongee mwenyewe vile. Alitafuta, lakini mimi sikukua huko. Na mimi siwezi nikakaa nikamwongelea yeye, ni vitu ambavyo haviwezekani, maana sina hiyo time. Mimi nitaka kuelewesha tu. Nitaka kuelewesha vile sio vizuri. Na kama wao wanagundua ni sahihi basi waendelee kufanya, lakini mimi ambao najua sio sahihi siwezi nikafanya vile.
Huwezi kufanya.
No, ni ujinga.
Wako huwezi kufanya vile.
Nisubiri akuje. Nisubiri akuje.
Ah bwana.
Sasa ILUX MONEY, tumalizie na hili. Kwenye sherehe ya Nyagomani ya Dogo Zuu kuwepo. Ni kitu gani kilichokuzuia kutokuwepo? Ulikuwa mjini au vipi?
Nilikuwa mjini.
Na kwa nini hukumwagiza meneja wako?
Nilikuwa mjini kama meneja wangu alikuwepo wewe ulijua?
No, sikujua kwa sababu pale
Nilimwagiza mtu pale.
Hivi meneja wako na yeye aliondoka katika wale watu walioondoka na kile kimbunga?
Mimi sipo hivyo, mimi sijui. Sijui sana. Mimi sijui hivyo.
Sawa, ILUX MONEY, naomba nikupe dakika moja au sekunde 30 uweze kuongea na mashabiki zako, lakini pia uongee na watu wanaotutazama kabla tu ya kufunga kwa leo.
Ya, mimi nasema shukrani sana. Nashukuru kwa nyie kama nyie kunialika. Nashukuru sana. Pia naomba labda kwenye interview kuna vitu niliongea viliwakera watu, labda kuna watu niliwakera, naomba wanisamee, lakini lazima kwetu tunaambizana hivyo. Yeah. Pia nishukuru kwa mashabiki zangu kwa kuzidi kunisupport, na hata kama wale sio mashabiki zangu wazidi kuongeza chuki ili tuendelee zaidi, wanipe hamasa ya kazi. Pia wasapoti sana mziki wa nyumbani ili tufike sehemu fulani. Wasanii wa Nyarugusu wote wanapambana, hata kama huwezi kwa support ILUX MONEY, support mwingine mwingine, wasanii wengi, ili tuzidi kusukuma mziki wetu ufike sehemu fulani. Na wale ambao wanaongelea oh ILUX MONEY ana shobo kwa wasanii wakubwa, sio mbaya, shobo nazo za kutosha. Yaani hata wewe ukinizidi mafanikio lazima nikushobokee.
Utamshobokea.
Lakini nachokitafuta mimi na kijua mimi mwenyewe. Nafikiri kwa sasa waweze wakanielewa, lakini kwa mbeleni watanielewa baada ya kuanza kuona mapipa vinaanza kushuka. Kwa hiyo kikubwa ni tusapotiane pia, na nawapenda sana. Yeah.
Yes bwana, huu ni ujumbe wa mwisho kutoka kwa msanii ILUX MONEY, msanii mkubwa. Tulikuwa naye kutoka mwanzo mpaka sasa hivi, na mimi niseme tu mpaka hapo sina la ziada. Nafikiri umetusikiliza kuanzia mwanzo, kutoka mwanzo mpaka mwisho, na sasa hivi ndo tunakwenda kufunga kwa leo. I hope next time tena tutakuwa na ILUX MONEY, nitakuletea tena kwenye meza kama unavyoiona ilivyo hapo ilivyoandaliwa, tutapiga naye mastori mengi zaidi. Kwa leo nisikuchoshe, nikuombe tu uendelee kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa kuto kupitwa na chochote kinachopatikana hapa MICHAEL BELLA Media. Mimi ni Adani, nyuma kamera ni Brother G. Bye bye.
EMBEMBE Media, we maximize your potential.